Sana sana, leo ni Tuesday, Jumanne nzuri kabisa kwenye NEWS BASEMENT ya Clouds Media kwenye YouTube.
Yep. Che.
Dr.
Ehe, huyo mimi huyo ambaye umekumbuka majina yote.
Mjumbe Hey, mambo.
Mimi niko fresh kwako.
Tulisema mpaka kufika Disemba utakuwa sijui na majina mangapi.
Tutakuwa majina mengi sana. Ya, yatakuwa mengi sana by the way.
Mimi nataka watu wanitafutie pia jina jingine jamani.
Hivyo hatukupata bado eh?
Amna, wanidropie jina hapo chini kwenye comments.
Ah, okay. Yeah, unataka aitwe nani? Anaitwa Ziza. Ila unataka AKA ipi umpatie?
Au ya kwanza pale mbele nyuma pale.
Yeah, kama mimi ambavyo naanza Mjumbe Tei, Dr. Tei, lakini mjumbe ndo tunalipa nguvu kidogo na tutaenda nalo mjumbe na ujumbe wangu. Sasa huyu tuanze naye na jina gani? Anaitwa Ziza by the way. Yep.
Asante sana, tuna break kidogo, tutakaporudi tunaanza hapa hapa nyumbani Tanzania kwenye NEWS BASEMENT ya Clouds Media.
TZ.
Umechelewa kuanza kututazama au ndo kwanza unaanza kututazama? Hii ni NEWS BASEMENT, kama tulivyosema tuli break kidogo, tumerudi Tai wangu na tunaanzia hapa hapa Tanzania.
Yep. And then hapa hapa 255.
Basi au na hiyo ni AK mpya.
Ah, hiyo ya Tei wako eh. Ah, ngoja tutaiongezea kwenye zile mbili itakuwa ya tatu. Tei wa Ziza. Tunaenda nayo.
Tai bwana, makondakta wa Dar es Salaam bwana wanataka kuwakosea ndugu zetu waalimu.
Yep. Nini tena?
Ehe, kwa sababu tu aliyekuwa mkuu wa mkoa Paul Makonda hayupo tena madarakani, wao wanataka waanze kubadilisha baadhi ya taratibu zilizowekwa.
Mm. Okay.
Aliyekuwa mkuu wa mkoa Paul Makonda aliweka utaratibu wa walimu kutumia vitambulisho maalum vilivyowasaidia kutumia usafiri wa daladala bila ya kulipa nauli ndani ya Dar es Salaam.
Sure. Sure.
Lakini kwa siku za karibuni walimu wamekuwa na malalamiko, wanasema wakipanda kwenye daladala wakitoa tu kitambulisho wanaambiwa agizo la kutumia vitambulisho limeshapita muda wake, kwa sababu tu aliyetoa agizo hilo sio RC tena.
Ah, nimeipenda hiyo. Sema kitu pekee ambacho nimegundua sasa, nyinyi makondakta mmeanza kuwafokea walimu au sio? Na maana mmeanza kufokea walimu kwa sababu Makonda hayupo. Au makondakta kwa sababu Makonda hayupo wameanza kuleta ufokeaji, wanafokea walimu.
Si ndo hapo sasa,
Kuna sentensi wanasema kila nini na zama zake, kila mtume na zama zake.
kila mtume na zama zake.
Maybe.
Lakini sasa Tei, mkuu wa mkoa mpya Bwana Abubakar Kunenge alisikia kilio cha walimu na alikuwa na haya ya kuwaonya hao baadhi ya makondakta.
Mm. Ehe. Ndiyo makondakta, nice one.
Karibu sana RC Kunenge kwenye NEWS BASEMENT.
Lilitolewa na mkuu wa mkoa, na mkuu wa mkoa si yupo? Sisi tuifanyie kazi na tuone huyo anayekataa. Kama kutoa maelekezo, nitatoa maelekezo, na mimi nasema swala lile mradi ni agizo halali lilitoka kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam yupo, linaendelea kama kawaida, tulisimamia.
Tei, nadhani utakuwa umesikia agizo hilo lilotolewa na ofisi ya mkuu wa mkoa, na ofisi ya mkuu wa mkoa ina mtu Tei.
Naam, kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Sasa tuwasubiri hao makondakta ambao watakaidi walimu, tuone watakaidi agizo hili, kwa sababu kama unafahamu walimu wana heshima zao Tei.
Ndiyo. La, mm.
Huwezi ukaanza kuambia habari za sijui hiki na hiki na hiki.
Alafu Ziza iko hivi kwenye masuala ya kiuongozi na ofisi za kiserikali, akiondoka mtu ofisi imebaki.
Sio kwamba
Means kauli ile haikutolewa na Makonda kama Makonda, alitoa Makonda kama mkuu wa mkoa. Kauli ilitoka kwenye ofisi za mkuu wa mkoa. Kwa hiyo inatakiwa iendelee kuwa respected ile kauli kutoka kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa. Ofisi ya mkuu imepata taarifa, ofisi ya mkuu wa mkoa imepata taarifa na imefanyia kazi.
Na amefanyia kazi.
So makondakta chekea walimu.
Tuseme nao, acha kufokea walimu
Yeah, cheni kufokea. Kama walimu na sisi tunasema hapa tunasema msitufokee. Yeah, hatutaki.
msiwafokee. Basi Tei, hiyo ilikuwa ni kutoka hapa Dar es Salaam.
Naam.
Mambo yamekuwa ni mengi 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 sana, vitu vimekuwa vinaenda kwa kasi sana, lakini all's well.
Yeah, mambo mengi sana. Mm.
Asante kwa kutazama Tanzania kwenye NEWS BASEMENT. Tuna break kidogo, tutakaporejea tunaenda kimataifa.
Yep.
Tumerejea tena kwenye NEWS BASEMENT ya Clouds Media.
Mhm.
Mimi pamoja na Dr. Mjumbe Tei tuko hapa kwa ajili yako na tumemaliza nyumbani Tanzania, na sasa hivi ni time ya kwenda ukoo Beirut, Lebanon.
Here we are. Yes. Ah, tunaanza na Lebanon eh?
Ehe. Kabisa kabisa. Tangu ile siku ambayo mlipuko ulitokea nchini Lebanon kwenye mji mkuu wa Beirut, kumekuwa na mwendelezo wa matukio na habari za kusikitisha kila siku.
Yeah. Mm. Sure.
Tuliangalia hapa namna idadi ya vifo inavyoongezeka, ambapo mpaka kufikia leo waliopoteza maisha wamefikia 160.
Ndio
Idadi ya majeruhi ndio inaongezeka kwa kasi, na kuna watu wengi wanaosema hawajui ndugu zao walipo.
walipo. Hii sentensi ambayo inanitisha mimi ni ile ya kusema Hatujui ndugu zetu walipo, hatujui wengine walipo.
Ndugu zetu walipo.
Tafsiri yake inakuja kwa haraka haraka. Wale ambao hawajulikani waliko ndo wale utasikia kaongeza maiti nyingine imepatikanika, maiti nyingine imepatikanika, yani wale, yani hapo ndo ambapo nawazidi kuonea huruma.
Imeongezeka. Tuliangalia pia historia fupi ya chanzo cha mlipuko huu ambao ni kemikali ya ammonia nitrate na namna ilivyoleta madhara kwenye mataifa mengine.
Sure.
Tukaangalia pia namna taifa hilo lilivyoathirika kiuchumi na tukaona ripoti iliyotolewa na Benki ya Dunia ya kwamba uchumi wa taifa hilo ushaathiriwa na mapigano pamoja na maandamano ya mara kwa mara.
Kabisa. Yes, yani before mlipuko tayari nchi ilikuwa imeshayumba kiuchumi
Before mlipuko kuna yes, ehe. Na janga la huu mlipuko ndio limekuja kuathiri zaidi na zaidi.
zaidi. Sure.
Sasa kilichotokea, maandamano yameongezeka, jambo lililopelekea kuanzia tarehe 9 viongozi wamekuwa wanajiuzulu. Ehe, sasa baada ya mawaziri watatu kujiuzulu kwa pamoja, siku ya jana jioni waziri mkuu wa taifa hilo Hassan Diab alitangaza kujiuzulu pia, na alisema sasa rasmi serikali yote ya taifa hilo imeamua kujiuzulu. Hii ni kutokana na maandamano makubwa yanayozidi kutokea kila siku. Ni taarifa zilizoleta gumzo kwenye vyombo vingi vya habari duniani, lakini mpaka sasa watu wanasubiri kusikia kutoka kwa rais wa taifa hilo Michel Aoun ambaye amekuwa kimya kwa muda sasa.
Of course waziri mkuu ndo amekuwa anatoa sana matamko since day one.
Sasa kwani yeye yuko wapi jamani? Na jambo limetokea mwenye nchi kwenye nchi yake.
Mimi ambacho nakipenda, tukiachana na kutaka kujua aliko, ambacho nakipenda sana Ziza, mimi napenda mtu ambaye anawajibika. Mimi sipendi excuse. Yaani Ziza, umenipiga kibao, acha kusema ni mkono ulinipokonyoka, ni excuse. Umenipiga kibao, tuongee kwenye swala la kupigana kibao. Okay, mlipuko umetokea, watu wamepoteza maisha, watu wameandamana, inasemekana ni uzembe,
Na wengine hawajulikani walipo.
so mtu mwenye dhamana unatakiwa uwajibike Ziza. Waziri mkuu ni miongoni mwa watu ambao mimi amenivutia sana since day one, kutoka kauli yake ya kwanza alikuwa anaisema mpaka sasa waziri mkuu kanivutia sana, anawajibika sana kwa namna moja ama nyingine.
And yawezekana pia labda ameona okay, watu wameanza kuingia mtaani kuandamana, pengine wanaona sisi hatutoshi.
Ogopa sana.
Kwa maana ya kwamba kuepusha vitu vingi, wanaweza wakaandamana, wakauana, wakaumizana, kuepusha haya matatizo mengine.
Yes.
Ngoja sisi tukae kando, wakituhitaji wenyewe wanaweza wakaandamana pia wakasema tunawataka tena.
Ogopa sana nguvu ya umma.
Tukiachana ambayo inaendelea huko Beirut, Lebanon, tuende zetu pale India ambapo watu wengi wanamfahamu Mahatma Gandhi ambaye kutoka India.
Yes. Yeah.
Huyu ni mwanaharakati ambaye alisaidia taifa la India kujipatia uhuru kutoka kwa Waingereza, na hiyo ilikuwa mwaka 1915.
Sure.
Huwa anakumbukwa sana kama mtu aliyesaidia India kuweza kujitegemea na kuondoka mikononi mwa koloni, na ndio maana kila kitu kinachomhusu Mahatma Gandhi huwa kinaingia kwenye historia.
Sure.
Ni mtu wanayemheshimu sana, yani sana sana.
Sana. Yani tuseme hivi, wao wana Mahatma, sisi tuna Nyerere.
Oh yeah.
Yani ndo same, yani ndo watu pekee ambao unaweza kuwafananisha.
Sana.
Na just hawa watu hawa walikuwa na philosophy ambazo kwenye kuendesha nchi na maisha kwa ujumla walikuwa wanafanana sana.
Pengine zilikuwa zinafanana.
Walikuwa wanafanana sana.
Yes.
Ukimsoma Mahatma, ukimsoma Nyerere, kwa sisi ambao tukuwepo enzi zao wakati wao wapo hai, unaona kabisa wana vitu vinashabiana kinoma noma Ziza.
Sasa kuna taarifa zimetoka leo asubuhi na zimeonyesha ni kwa namna gani Mahatma Gandhi anaheshimika. Hii ni baada ya kutangazwa ya kwamba miwani aliyokuwa anavaa Mahatma Gandhi imepatikana kwenye moja ya maeneo ya kihistoria na imesafirishwa kwenda Uingereza kwa ajili ya kupigwa mnada.
Yeah. Ha.
News Basement itaendelea kufuatilia mnada huo ni lini na je itauzwa kwa kiasi gani. Hii inatufundisha kutengeneza historia kwenye jamii zetu ambazo tunatoka, yani mpaka vitu unavyovivaa vinakuwa vya thamani.
Vina thamani.
Tei, naomba nikuulize kitu. Tutauza nini? Viatu, jinzi,
Ndo yani hapa nawaza. Nawaza mimi kwenye upande wangu, yani ndio hata hii hayupo, mnauza nini jamani ambacho hata kidogo kitakuwa kina historia? Sioni. Swali langu lakini sioni mtauza nini sasa?
Uone?
Sioni. Mimi swali langu moja.
Ehe.
Kwa nini ikapigwe mnada Uingereza wakati yeye ni Mhindi?
Uingereza. Yuko India. Yawezekana labda
Yaani kwa nini Uingereza? Yaani kwa nini Uingereza wakati Muingereza ndo alikuwa amewatawala wa India? So why? Yani why Uingereza?
mchambuzi Ziza huyu hapa.
Naam, karibu.
Yawezekana Uingereza kuna mnada ambao ina bei ya juu zaidi ambayo itaweka thamani katika kile kitu.
Yawezekana. Kwa tutumie neno yawezekana, okay?
Ehe, au yawezekana pia
Ndio.
labda kule labda wamehitaji zaidi, lakini nikwambie nini?
Okay.
Kwa sababu News Basement yawezekana mbili, lakini kwa sababu News Basement tupo kwa ajili ya kukuletea kila kitu, Tutaendelea kufuatilia imefikia wapi, kwa nini hivi, kwa nini vile, na kwa sababu producer wetu Raysam yupo kwa ajili ya kuhakikisha tunapata vitu vingi sana kwa undani zaidi, utaendelea kuvipata hapa hapa kwenye News Basement.
Umetumia yawezekana mbili. Yeah.
Na kwa taarifa hiyo kutoka India, upande wangu naomba ni break kidogo, nitakaporejea Dr.
Then
Mjumbe Tei ana mengi kwenye michezo pamoja na burudani.
yawezekana lakini.
Tumerejea tena kwenye News Basement ya Clouds Digital ambapo Tei, naamini unao mengi sana kwa ajili yetu kwenye burudani, michezo na harakati la mambo ya usajili yamekuwa mengi, mambo ya Morrison tena yamekuwa mengi.
Yep. Mimi hapa sana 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 Ziza. Nina vingi sana vya kushare. Morrison bwana, ngoja kwanza kiporo kimelala tena.
He, mpaka kesho.
Tumalizane tu faster faster mpaka kesho tena ambapo TFF wataita press and then watasema nini ambacho kimeendelea. Kwa hiyo Morrison na Yanga bado wanazidi, nisema wametuchosha, hajatuchosha, lakini ngoja tusubiri tuone itakapokuwa. Sasa jana ulikuwa ni mwendelezo wa mechi ya Ndondo Cup kwenye uwanja wa Urafiki ambapo Twiga Center walibuka ushindi na ushindi wa magoli 3-2 dhidi ya Magomeni Warriors. Bwana, wakakipiga pale na ladha ya soka sio siri. Ziza inapatikana kwenye Ndondo Cup. Matokeo tu yanaonesha hakuna anayekubali kupigwa kizembe kizembe.
Na ndo raha ya Ndondo Cup.
Of course. Ukiachana na mimi Ndondo napenda life ya nje ile. Nikisema inaeleweka.
Nje ya uwanja. Yaani maisha kinachokuwa kinaendelea nje ya uwanja, si ndio?
Pitch ile achana nayo. Sasa story nyingine kubwa inamhusu aliyekuwa kocha wa Yanga, namzungumzia Mwinyi Zahera, ambaye amerudi tena Tanzania, lakini this time sio Yanga, amechukuliwa moja kwa moja na klabu ambazo zimepanda kwenye ligi daraja, kwenye ligi kuu by the way, inaitwa Gwambina FC.
Ehe.
Bwana, hii kutoka iko Misenyi kule Mwanza bwana.
Yanga Gwambi.
Sasa maswali ni mengi, kwani Gwambina kuna
Gwambina wana hela.
of course ya hela wanayo.
Wana hela sana.
Gwambina hela wanayo, wako vizuri.
Naambia.
Nakumbuka kitu kimoja wakati wanakuja da kucheza mechi zao, wana basi lao limependeza sana, zuri sana, limekuwa labeled vizuri sana, lakini mashabiki wao walikuwa wananishangaza. Gwambina wana mashabiki watu wazima. Unajua watu wazima Ziza, I'm telling you.
Lakini nini kingine?
Nilikuwa nawapenda kwenye hicho. Swali ambalo mimi najiuliza, unajua kufika kama sio mtu wa Tanzania, kufika Tanzania na kuishi nje ya da kuna changamoto. Ya, nawaza ataenda Mwanza ujue.
Hapana. Si wewe ndio maana nimekuuliza swali, Gwambina wana hela?
Wana hela.
Sasa hela si ndio kila kitu?
Hela ndo kila kitu eh.
Au eti to drop comment yako hapo.
Sasa News Basement tulilazimika kumtafuta kiongozi wa klabu ya Gwambina ambaye pia alikuwa mkuu wa mkoa wa Manyara, Alexander Mnyeti. Ametuambia Mwinyi Zahera anasajiliwa kama nani kwenye Gwambina. Huyu hapa.
Kama picha zilizosambaa kwamba Gwambina FC imemsajili aliyekuwa kocha timu ya Yanga Mwinyi Zahera. Ni kweli tumemsajili, amesaini mkataba juzi, mkataba wa miaka 3 wa kuwa mkurugenzi wa ufundi, sio kocha. Gwambina sio kocha, mkurugenzi wa ufundi wa Gwambina FC. Actually kocha tunaye anaitwa kocha mkuu Fulgence Novatus na wasaidizi wake wawili Bilali na Hasani Makami. Lakini tumeona kwamba Gwambina itakwenda kuwa klabu kubwa sana. Kwa hiyo lazima tuingize mawazo mapya, tuingize mawazo mbalimbali ya kuboresha katika benchi la ufundi na mambo mengine ya kibiashara. Kwa hiyo tumeona tumsalimishe Mwinyi Zahera.
Ziza umemsikia eh?
Nimemsikia kabisa.
Umemsikia Mnyeti. Kumbe lengo lao ni kuongeza nguvu kwenye benchi la ufundi na sio kama kocha, kwani kocha wanaye. Kwa hiyo Mwinyi hatakuwa kama kocha, yeye anaenda kuongeza nguvu kwenye benchi la ufundi.
Ameenda kuongeza nguvu. Yes, lakini sio mbaya. Yaani mpaka wao wame appreciate labda uwezo wa Mwinyi na ufahamu.
Of course Mwinyi yuko vizuri, yuko vizuri.
Ehe, kwa hiyo mpaka kumrudisha Tanzania, na naamini sio kirahisi rahisi, sio kipweke kipweke Mwinyi.
Kuna mtu aliniambia kauli moja, aliniambia kitendo cha Mwinyi Zahera kuja kwenda Gwambina anamuona kwamba ali Molinga yule Molinga naye akiwa anaenda kule, yana anamuona kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Yanga bwana, Yanga na Molinga kama hawana mchongo hivi, kwa hiyo possibility. Kuna mtu aliniambia, ni mchambuzi wa mambo, aliniambia pia. Sasa tunajua corona imepungua kwa kasi kubwa sana, hata ukiangalia mataifa mengine wameanza kutoka nje kwa mbali, yani ile mdogo mdogo, lakini hata serikali yetu ilisema inapungua, lakini bado ipo.
Haya. Kabisa.
Kwa hivyo tunatakiwa kuchukua tahadhari kwamba tuliambiwa tuendelee kuchukua tahadhari, yani sio kwamba labda tujiache.
Tahadhari, yes.
Kupitia ukurasa wake wa Instagram, mwigizaji maarufu duniani anaitwa Antonio Banderas, Yeye alitangaza ya kwamba amethibitisha ya kwamba ana virusi vya corona na tayari amechukua hatua za tahadhari. Kwa wakati sisi tunaendelea kuchukua hatua hizi, na kuna watu bado wanazidi kuambukizwa, wengine huko nje duniani mastaa.
La kujikinga.
So na sisi tuwe makini, tusichukulie poa, unajua kwa sababu kuna watu wanachukuliaga poa ya mambo.
Yeah.
Hivi ngoja kwanza, unajisanitize kwani siku hizi?
Sana.
Bado eh?
Bado.
Ya, kwenye mask sitaki kukuuliza kwa sababu haina.
Kwenye maski kwa kweli hapo
Ya, kwenye kujisanitize na kuosha mikono nadhani bado tuendelee kuchukua hiyo tahadhari na kila kitu kitakuwa poa sana. Kitakachotokea kesho kwa Morrison utakifahamu hapa, kitakachotokea kwenye Ndondo Cup utakipata hapa, na story nyingine nyingi sana za kimichezo na burudani pia utaendelea kuzipata hapa hapa. Yule mjumbe wako Tei anazisogeza hapa jirani na ndugu yake Ziza.
Basi sawa, furaha yetu ni kuona wewe unatufuatilia kupitia News Basement ya Cloudsmedia kwenye YouTube.
Yep.
Asante kama umesubscribe, na kama bado fanya kusubscribe ili uendelee kupata mengi mazuri.
Yeah.
Lakini vile vile ukiwa unaiona News Basement usiache kudrop your comment hapo chini na sisi tutaisoma. And tuwashukuru sana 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 producer wetu Raysam, lakini vile vile our super cameraman.
And anaitwa Bwana Roysam. Alisema lazima useme kutoka Sumbawanga, anaitwa Black Mamba.
Au sio?
Mamba ni Mamba.
Basi sawa, asante sana, endelea kutazama Cloudsmedia kwenye YouTube, kuna vitu vingi sana kwa ajili yako. Mimi naitwa Ziza.
Mimi naitwa Mjumbe Tei, lakini kwenye Instagram natumia This is Tei na huyu binti anatumia Ziza Mona. So ingia pale, unaweza ukafollow, unaweza ukaacha comment yako, unaweza kusema lolote, hata ukislide DM ya Ziza atakujibu vizuri kabisa, kiroho safi kabisa. Ukislide kwangu DM, uwe mtoto wa kike nitakujibu. Hopefully till next time.